Ni maoni yangu kwamba kazi anayofanya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli ya kuzuia mchanga wa dhahabu usisafirishwe nchi za nje, nadhani ya rais ni nzuri, na wakati wa kampeni yake ya kugombea urais aliwaambia Watanzania kazi moja atakayofanya ni kuhakikisha rasilimali za nchi hizi zinatumika kwa manufaa ya Watanzania. Alisema nchi hii sio maskini na Watanzania hawezi kuwa maskini, na kwamba Tanzania ingeweza kuwa a donor country, yani nchi inayotoa misaada kufadhili nchi nyingine. Kwa hiyo ameingia madarakani na rais wetu ameishi kwenye maneno yake, amekuwa ni mtu wa vitendo. Sasa kazi moja aliyofanya ndio hii ya kuangalia hii dhahabu inayochimbwa kwa miaka mingi. Kwa sababu nakumbuka kazi hiyo, hata mimi nikiwa waziri wa mambo ya ndani na naibu waziri mkuu, niliwahi kupewa taarifa kwamba dhahabu kutoka Geita inaenda mpaka Zanzibar, alafu kule Zanzibar walanguzi wa dhahabu wanaiweka kwenye ndege, ndege inatoa Dar es Salaam kwenda nchi za falme za Kiarabu. Kwa hiyo kilichojitokeza, mimi nikachukua askari siku moja nikaingia kwenye ndege, na nashukuru siku hiyo sikuitwa mvamizi. Nikaagiza ukaguzi ufanyike. Tukagundua kuna mabonge mengi ya dhahabu ya wafanyabiashara. Kwa hiyo sisi wengine tulianza kuona kwamba nchi hii haina mwenyewe, imekuwa shamba la bibi, kila mtu anavuna na kila mtu anajinufaisha anavyotaka. Lakini tatizo nilokuwa nalo, kulikuwa hakuna mkakati sasa wa kitaifa, mkakati unaosimamiwa na Mheshimiwa Rais ambao ungehakikisha rasilimali hizi haziondoki na wanaoondosha wanaadhibiwa. Sasa tumempata rais mwema, rais mcha Mungu, mwadilifu. Mimi nilifikiri Watanzania wote ambao tunaijua nchi hii ilivyokuwa inaporwa, inaibiwa, inafilisiwa, tungesimama kidete nyuma yake, tumuunge mkono. Hii mambo ya kutishana kwamba tukifanya hivyo tutashtakiwa. Kwani tunaogopa kushtakiwa? Wacha tushtakiwe tu. Ni kama mtu anakuja anachukua mke wako, unaogopa kujitetea eti unaweza akakuumiza. Si unaumizwa kwa ajili ya kutetea kilicho chako, kilicho halali yako. Kwa hiyo nasema Watanzania jamani, unafiki ni kitu kibaya sana. Pembeni huko tunasema nchi inaporwa, pembeni huko tunasema nchi tunalazimishwa kuishi katika umaskini, pembeni huko tunasema nchi ina utajiri wa kutosha. Sasa anatokea mtu kama rais anajitoa mhanga, badala ya kumuunga mkono, badala ya kusimama na yeye, tunamzodoa, tunamkejeli kana kwamba kazi anayofanya ni yake binafsi. Na Watanzania wengine badala ya kusimama na rais wanawaunga mkono wao wanamzodoa rais. Kwa hiyo mimi nachotaka kusema, wala rais asirudi nyuma, wala asiogope hivyo vitisho ambavyo tena mawakala wao makuadi wa uchumi duniani au mawakala walioko Tanzania ndio wamekuwa wakali kuliko hata wanaochimba, hata kuliko hizo nchi zinazochukua huo mchanga. Kwa sababu nimeona Kasia wenyewe wanasema tuunde tume huru na haki ya kupitia ripoti ya hao wataalamu wetu walioandika ile ripoti ya kwanza. Lakini ukiwasikiliza Watanzania ndio wa kwanza kusema tutapelekwa mahakamani, tutashtakiwa. Sasa tutaishi katika hali hii ya kuogopa, ya kushindwa kutetea kilicho cha kwetu mpaka leo. Kwa hiyo nachotaka kutoa wito kwamba Watanzania wote kwa umoja wetu, kazi hii ilitushinda. Hakuna rais aliyedhubutu kutia mguu kwenye hili jambo la ukombozi. Sasa tumempata rais yuko na umeona kwamba Hata huo mchanga ametafuta wasomi, wataalamu, hakwenda yeye kukagua huo mchanga. Sasa wataalamu wetu, vijana wetu ndio wanatuambia. Sasa kama tumefanya makosa huko nyuma, kama kuna sheria, tungoje hiyo tume ya pili itatuambia. Na mimi siamini kwamba hatutasikilizwa, kwa sababu ikiwa itadhibitika kwamba hao jamaa wamekuwa wanasafirisha mchanga wenye madini aina mbalimbali na madini walikuwa hawadeclare, huo ni wizi, huo ni ujambazi. Tunapaswa sisi tuwashtaki, na kama mahakama hizo za kimataifa ni za haki, lazima tusikilizwe sisi. Tumelazimishwa kuishi katika umaskini huu kutokana na huo ujambazi na huo ujangili. Kwa hiyo mimi sioni kitu cha kuogopa. Kwa hiyo mimi nasema kwanza nampongeza rais, hongera rais, usirudi nyuma, wala usiogope. Watanzania ndo tumekupa hii kazi na tunakutegemea we rais kwamba ndio mkombozi wetu, kuliko kuendelea kuishi katika hii hali ya ufukara, ya umaskini, ya ulofa. Tunasema sisi hatuko tayari, hata kama ni kufa, sisi tunafia juu ya kitu chetu bwana.
Asante sana. Inatosha.